Wanawake wengi duniani hupata mimba zisizotarajiwa kutokana na kutofahamu siku zao za hatari. Sasa na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia siku za hatari za mwanamke kubeba mimba kwa mzunguko wa siku 22. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia mambo yafuatayo. Tunaangalia mzunguko wa siku 22 maana yake ni nini? Pia tutaangalia siku za hatari kwa mzunguko wa siku 22 na pia tutaangalia formula ya kuweza kupiga hesabu haraka kama mzunguko wa siku 22 kufahamu siku yako ya hatari. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka, na pia like video yetu ili ifike. Pia kama una ndugu au rafiki, share, yani share video yetu iendelee kufanya vizuri YouTube. Huo ndio msaada tosha kwangu. Yes. Tukianza na mzunguko, nini maana ya mzunguko wa siku 22? Tunaposema mzunguko wa siku 22 tunamaanisha kwamba hizi ni siku 22 kutoka tangu umeanza mzunguko siku ya hedhi ya kwanza mpaka siku ya hedhi ile inayofuata ni siku 22. Ndio maana nasema mzunguko wa siku 22. Kwa manzima siku ile ya kwanza kuingia hedhi na hedhi yani zilikuwa zimepita siku 22, yani kutoka hedhi moja nyingine zilikuwa zimepita siku 22. Ndio maana tunasema huu ni mzunguko wa siku 22. Baadhi ya wanawake wengi hukutana nao mzunguko wa siku 22, na siku ya leo tunakwenda kuangalia siku hatari kwa mzunguko wa siku 22. Kwa kuangalia mzunguko wa siku 22, tuna kama inavyoonekana kwenye skrini hapo, kuna sifa ya mzunguko wa 22 wamezitoa. Wameangalia sifa ya urefu wa mzunguko ni siku 22. Pia kuna siku ya yai kupevuka ni siku ya 8, siku salama ni kuanzia siku ya kwanza ya kuingia hedhi mpaka siku ya 3, na siku za kupata mimba ni kuanzia siku ya 4 mpaka siku ya 9, na siku pia zingine salama za pili ni kuanzia siku ya 10 mpaka ya 22 tena. Tukianza kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine, urefu wa mzunguko wa hedhi kama nilivyosema ni siku 22, yani huu ni ule umbali kutoka hedhi moja hadi nyingine. Yani hedhi moja hadi nyingine inakuwa ni siku 22. Ndio maana nasema ule mzunguko wa siku 22. Yani kutoka hedhi moja hadi nyingine hadi nyingine inayofuata zinakuwa siku 22. Kipengele kinachofuata ni siku ya yai kupevuka. Siku ya yai kupevuka, hii ni siku ambayo yai linakomaa katika mirija ya falopio, linatoka katika kule mfuko wa ovari, linatoka kuja katika mirija ya falopio. Yani yai linakuwa limekomaa, yani siku ambayo yai la kike linakomaa, ndio maana ya siku ya kupevuka. Katika mzunguko wa siku 22, yai hii huwa linapevuka siku ya 8. Kipengele kinachofuata ni siku salama za kwanza. Siku salama za kwanza kama inavyoonekana kwenye diagram hapo, siku salama za kwanza ni siku ya kwanza mpaka ya 3, ambayo kitaalamu siku hizi salama za kwanza ni zile siku ambazo mwanamke anakuwa ameingia siku zake, ambayo ni siku ya kwanza mpaka ya 3. Siku hizi huwa wanaziita ni siku salama. Nadhani kuna video zilizopita nimejifunza jinsi ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Naposema siku ya kwanza ni ile siku ambayo mwanamke ameingia siku zake za hedhi, ndio siku ya kwanza, ndio inasema kama siku ya kwanza. Kwa hiyo hizi siku salama za kwanza ni zile siku ambazo yani kuetea mzunguko wa siku 22 ni siku ya kwanza mpaka ya 3, ambao siku hizi inakuwa ni zile siku ambazo mwanamke yuko hedhi. Kipengele kinachofuata ni siku za kupata mimba, ambazo ndio hizi tunakwenda kuziangalia siku hatari kwa mzunguko wa siku 22, ambao siku hizi katika mzunguko wa siku 22 ni kuanzia siku ya 4 mpaka ya 9. Siku ya 4 mpaka ya 9. Siku ya 4 mpaka ya 9, kipindi hiki inakuwa yai tayari limekaa, limeshapevuka, linasubiria mbegu zirutubishe. Lakini ukiangalia siku ya kupevuka hapo wanakuambia ni siku ya 8. Kwa nini wanarudisha siku hadi ya 4 wanasema ni siku hatari? Kwa sababu mbegu za kike na za kiume, mbegu za mwanaume zinaweza kukaa kwenye mfuko wa uzazi kwa muda mrefu, kuanzia siku 2 hadi 3 zikisubiria yai zirutubishe. Kwa hivyo basi, ukifanya mapenzi tarehe 4 au tarehe 5, yai linapokuja tarehe 8 litakuta mbegu zipo na litarutubishwa. Ndio maana tunasema kuanzia 4 mpaka 9. Hizi zote ni siku hatari. Pia kipengele kinachofuata ni siku salama za pili. Siku salama za pili hizi ni siku salama baada ya kuwa yai limekuja, limesubiria mbegu, limekosa, limeharibika. Sasa kipindi hiki huwa hakuna mimba ambayo inaweza kutokea tena kwa sababu hakuna yai ambayo lipo linasubiria mbegu. Na katika mzunguko wa siku 22, siku salama inakuwa ni siku ya 10 mpaka siku ya 22 tena. Hizi zote ni siku salama. Na Na hiyo ndiyo jedwali linaloonyesha siku hatari. Kwa hiyo kwa kuangalia siku hatari za siku za hatari kwa mzunguko wa siku 22, maana nzima siku za hatari ni siku ya 4 mpaka ya 9. Kwa hiyo kama una mzunguko wa siku 22, chunga siku ya 4 mpaka ya 9. Nadhani kuhesabu mzunguko nishafundisha. Unapohesabu mzunguko hakikisha ile siku unapoingia hedhi ndio siku ya kwanza unahesabu kama ni pamoja. Kwa hiyo manzima ya siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu na unatoka hedhi, siku ya 4 tena inakuwa ni siku hatari mpaka siku ya 9. Yes. Tuangalie formula ya kupiga hesabu na kufahamu siku za hatari kwa mzunguko wa siku 22. Ukiangalia katika jedwali hapo inaonyesha siku ya hatari inaanza kuanzia siku ya 4 katika mzunguko huu wa siku 22. Hivyo basi kama una mzunguko wa siku 22 na unataka kufahamu siku yako ya hatari, fanya hivi. Chukua ile tarehe ambayo umeingia hedhi yani. Ile tarehe ambayo umeingia hedhi, ile tarehe kama itakuwa kama namba 1, utajumlisha na siku 4 mbele au 5. Jumlisha kwa mfano tuchukulie 5 hizi. Utajumlisha na siku 4 au 5 mbele. Kwa mfano umeingia tarehe 10, ukijumlisha siku 5 ndio tarehe 15 itakuwa siku yako ya hatari. Ya, kwa mfano labda umeingia tarehe 7 kule mbele, kwa sababu tunafahamu katika mzunguko wa siku 22 siku ya 4 ndio siku ya hatari kama inavyoonekana katika jedwali hapo. Basi kitu cha kufanya tunachukua tarehe ile ulioingia hedhi unajumlisha na 4. Maana nzima inakwenda kwa mfano labda umeingia tarehe 16, ukijumlisha 4 maana nzima siku yako ya hatari itakuwa tarehe kuanzia tarehe 20 na 21. Hizo zinakuwa ndio siku zako za hatari. Ya, asante kwa kutazama video zetu, na hizi zinazoonekana kwenye skrini hapa ni baadhi za video zetu. Soma na gusa skrini kuendelea kutazama na kujifunza zaidi. Asante, karibu Sayansi Tips.